Habari mpenzi mtazamaji wa Mgawe TV popote pale ulipo, na karibu katika kipindi cha Shughulini. Naitwa Amina Ramadhani, ambapo leo hii nimepata fursa ya kukutana na MC Nina ambaye nitazungumza naye kuhusiana na changamoto mbalimbali zinazowakuta wanandoa. Karibu. Lakini kwanza kabisa ningependa uwafahamishe watazamaji majina yako halisi, unaitwa nani na unatokea wapi?
Asante sana. Kwa majina naitwa MC Nina Nicholas Mbene, natokea Tandika aka Kibaby Face.
Kwa nini ukajiita Kibaby Face?
Sura yangu inaonekana ni baby face.
Asante sana. Na nini tafsiri ya ndoa?
Ndoa ni muunganiko wa mke na mume. Mwanaume na mwanamke akiungana ndio inakuwa ndoa. Muunganiko wake sio kwamba wakikutana tu njiani, hapana, na kwenda nyumbani kufanya taratibu zote ili wawe wana ndoa. Anakuja nyumbani, anatoa barua, anapewa nini mahali, anatoa, anamaliza, inafanyika kama sherehe. Hata kama hakuna sherehe, inafungwa ndoa. Iwe kanisani, iwe msikitini, iwe ya mkeka, ni ndoa.
Wewe ni MC, lakini kwa nini ndoa nyingi leo hii zimekuwa zikivunjika na mafunzo ambayo unayotoa unadhani kwamba wale ambao unawapa mafunzo huwa wazingatii vyema?
Kuvunjika kwa ndoa kunategemea. Upo uwezekano kuvunjika kwa ndoa kwa ajili ya mwanaume ama mwanamke, kwa sababu wale ndio wanaojenga ndoa. Na ndoa ni neno dogo sana. Ukitoa N inabakia doa, ukitoa D inabakia oa. Kwa hiyo doa inaweza kawa doa limetiwa na mwanamke au mwanaume. Oa, mwanamke atakuwa amezilisha mwanaume wake afanyeje aoe. Lakini wote ndio wanaovunja. Kwa sababu unaambiwa mjenga nchi mwananchi na mvunja nchi mwananchi. Na sio mafundo, kwa sababu wapo wanaume wanapewa kila kitu na watulii, na wapo wanawake wanapewa kila kitu na watulii. Mungu tu atuongoze kwenye hili. Halina ufanisi zaidi ya kuomba Mungu. Na kama ukiona kuna shida kwenye ndoa yako ni kuomba Mungu tu, hakuna lingine. Kwa sababu tatizo la ndoa limekuwa yani halina kikomo. Tuombe Mungu tu atusaidie. Yaani ndoa zina shida, shida kupita maelezo.
Lakini mara nyingi sana nimesikia kwamba MC wanasema kuna uvumilivu, upendo na amani. Kwa hiyo vitu hivi vinapokuwa havipo, kweli ndoa inaweza kudumu?
Vitu hivyo vinaweza vikawepo na ndoa isidumu. Kwa sababu kama kwa upande wa mwanamke unamwambia avumilie, atavumilia. Lakini wanaume zetu wamebadilika. Ikifika siku ambayo amepata chochote kile ambacho cha kurudi nacho nyumbani, anaanza kwanza kutangulia sehemu, akae na marafiki zake wamuone kwamba yupo. Wewe ambaye umevumilia unajisikiaje? Wewe ambaye una upendo naye unajisikiaje? Je, yeye ana upendo na wewe? Mbona hajarudi nyumbani, ameamua kwenda kutafuta sehemu na kwenda? Sasa hapo kinaambia uvumilivu, upendo, sijui kama hivyo vitu vitakuwa vinasaidia kitu kama yule mtu ambaye mwingine hana upendo. Kama wewe mama uko nyumbani unamsubiria mumeo, amepata lakini anapitia sehemu. Pengine hata anakuambia subiri, hebu ngoja nikutumie hela hapo kwenye Tigo Pesa hapo. Sio upendo. Kwa sababu yeye haijakuweka hela kwake. Kama hela zote tunatafuta, mimi natafuta na yeye anatafuta. Upendo, amani vinatakiwa kweli kwenye ndoa. Lakini wakina mama wengi, wakina baba wengi wanajisahau. Atakapopata lazima atafute watu wa kuwa nao sasa. Na kama uliolewa labda miaka 5 iliyoisha, umeshazaa watoto wako 4, basi hakika siku anayopata hela anaenda kutafuta kichencheje mwenye ziwa Konzi. Hawezi kutafuta kama mimi tena. Anasema hata yule kila siku nalala nalo, leo ngoja nibadilishe kidogo sampuli.
Sasa hili unalizungumziaje kwa upande wa wanaume wenye tabia hizo?
Kwa upande wa wanaume wenye tabia hizo tunaomba waache, kwa sababu maumivu yake yanakuwa makali sana. Yaani ambao tunapitia hivyo vitu, maumivu yetu yanakuwa makali sana. Unapata maumivu makali sana. Kwa sababu siku ambayo atakuwa ameishiwa lazima arudi nyumbani. Na akiwa hana hela anakuwa kwako peke yako. Anakuahidi vingi, lakini mwisho wa siku unakuwa hauna unachopata. Lakini upo naye, miaka inakwenda, watu wanahesabu miaka. Sababu leo hii kuna watu wapo kwenye ndoa, wanaume wanakaa mwaka mzima hajashirikiana na mke wake. Wapo, sio wanawake tu ambao wananyanyasika. Lakini wapo hata wanaume ambao wanakaa mwaka mzima bado haingiliani na mke wake. Na yupo naye, anaishia tu kumuona, anamwambia akimjaribu anaumwa, nipo hivi, nipo hivi, nimechoka, nimerudi kazini. Kama sisi ambao tunafanya kazi usiku, tunarudi usiku mwingi pia. Ana upendo, sababu mwanamke unaweza kumtumia message saa hizi bado hujamuoa. Umemtumia message saa hizi anakujibu kesho yake.
Au anakujibu usiku na unaona kabisa kazipata zote tiki mbili za blue. Kama uko mtandaoni WhatsApp. Tiki mbili za blue, lakini ngoja niendelee na huku nitamjibu baadaye. Sasa huyu ana upendo. Kawaida tu hivi, hata kama umekaa na rafiki zako, amekuja rafiki zako, sasa hizi shemeji salama. Hauwezi hata kuambia karibu, ndio upendo. Sio lazima upendo uwe na kitu, labda ameenda kutembelea ndugu zako, amefika pale amesalimia vizuri kwa upendo. Jamani karibuni nyumbani. Hapo bado hujaolewa. Karibuni nyumbani na maana hata karibuni hata kwenu. Sio lazima labda pengine mnaishi pamoja. Jamani karibuni nyumbani. Wanapokuja pale unawaona kabisa. Zamani watu walikuwa wanaolewa, yani hujui chochote, yani kwa sifa tu kwamba hii familia fulani ni nzuri, unaolewa. Lakini sasa hivi watu wanakaa kidogo wanachunguzana. Alafu ndo ndoa inapita. Kwa hiyo una maana ukikosea kuoa au kukosea kuolewa, basi ndoa yako imeshakuwa na mashaka sana.
Okay, lakini nikirudi kwa upande wako MC Nina, kwamba wewe uvumilivu, amani na upendo upo kwa mumeo?
Yani sijui nikwambieje, labda sio mpigie simu. Na upendo uliopitiliza. Yaani na upendo mpaka mimi mwenyewe najiogopa kwa sababu yani nampenda sana. Kwa sababu pia nilifanya chaguo sahihi. Sijakurupuka. Mwanzo awali nilikurupuka. Nikaachana na yale maisha, nikaanza maisha mapya. Nilipata kile ambacho nastahili. Kwa hiyo nampenda, namthamini, namlinda. Popote naposimama, hakika yeye yuko nyuma yangu. Na yeye anaposimama mimi niko nyuma yake. Nampenda, namthamini, namheshimu. Na hakuna, yani mtu yote ambaye karibu yangu hakuna asiyemjua. Sijawahi kumficha. Kwa sababu ni wa kwangu peke yangu. Kama watakuwepo ni wezi tu, lakini wa kwangu peke yangu.
Okay.
Yupo ananipenda, nampenda, namthamini, namheshimu.
Okay. Na kuna hii tabia ya mabinti wa siku hizi wamekuwa wakienda kinyume na maadili. Leo hii binti anavaa zile nguo zenye kuonyesha maumbile yake ya ndani. Wewe hili unalizungumziaje kama MC, lakini pia kama mzazi ama mlezi kwa vijana hawa?
Mimi nasema tu kwa kweli inabidi sisi wazazi kuna vitu tufanye. Kwa sababu mtoto kabla, yani mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kama utamruhusu mwanao avae tight, anapita mitaani. Ikiwa tight anaweza kuvaa akavaa na nguo nyingine kwa juu kama gauni. Kama dela labda amevaa tight amevaa kwa ndani. Lakini kama utamruhusu na kusema yani nguo hii mwanangu ndo inampendeza hii, basi yani umeruhusu vitu vingi sana. Kama baadaye huwezi tena. Mimi huwaga najiuliza saa nyingine nikienda sehemu najiuliza kwamba je, huyu mtoto ana wazazi? Na mbona hajafikia lika hilo? Inabidi wazazi tuwe na limit. Kwanza wazazi wenyewe tuwe na hofu ya Mungu, ndio mwanao atakuwa na hofu ya Mungu. Ndio maana unaambiwa kila ukiomba dua unaomba upate vizazi vyema vyenye hofu ya Mungu. Ukigundua Mungu kweli yupo, kuna vitu huwezi kufanya. Kwa sababu leo hii mwanao kama unaenda unamnunulia taiti anavaa na una appreciate kabisa inampendeza. Leo unamnunulia mwanao kipensi na una appreciate kabisa kinampendeza. Leo tuje kwa watoto wa kiume, mwanao ana dreads kasokota. Hii yani ndio leo zimekupendeza kweli kweli. Unaweza kuniambia kwamba mtoto hana maadili? Na wewe mzazi pia huna maadili. Kwa sababu dread haziwezi kumpendeza mtoto ambaye anakula ugali nyumbani kwako. Mimi na mtoto wa kiume mkubwa, ukitaka kufuga dread baba, sio hapa kwangu. Ukishakuwa na familia yako, umekuwa na wewe, una familia yako, umeoa, una watoto wako, fuga sasa dread, unakula ugali nyumbani kwako. Lakini hotpot yangu nakata ugali nyumbani kwangu na dread, hapana. Misimamo pia kwa wazazi inatakiwa, lakini pia na mzazi naye pia unaangalika. Maana mzazi mwenyewe pengine naye utamkuta huko kwenye dance floor huko. Naye ana celebrate. Ana tight yake na yeye baba na mwenyewe naye ndo ana kipensi. Vibukta vyao, maana siku hizi kuna vibukta vidogo dogo vile akishakitinga kile, hasa utamwambia nini? Paja, nusu ya paja linakuwa liko wazi. Yeye mwanao unaweza kumkanya nini? Baba mwenyewe ana dread zake amefunga hivi mchicha au kabana nyuma. Tafsiri yake nini? Kwa hiyo sisi wenyewe pia wazazi tunatakiwa tuna vitu tufanye ili familia yetu iwe kizazi chema na chenye hofu ya Mungu. Tuanze kupata hofu wazazi, alafu ndo watoto. Tusiachane kusema labda kwa sababu yule si ndo mwanae muuni yule. Yule mwanae hivi na hivi ana vitendo vichafu, hapana. Kwa hiyo ifikie hatua tuwe tunasaidiana pia kwenye hilo. Tusaidiane sisi jamii kama sisi. Labda tuseme hivyo. Kwa sababu peke yako saa nyingine ndo ushashindwa na mtoto ndo asikii na ndo nini. Tusaidiane tu, kama ni mimi nimekuta mtoto wako njiani bwana hivi na hivi, baadaye kesho na maongezi na wewe nakuomba. Akija hata kama hakunisikiliza yote 10 nilomwambia, atashika hata mawili.
Pengine atamsaidia.
Okay. Hivi kuna tofauti gani kati ya kungwi, somo na wewe MC?
Tofauti ni kubwa kwa sababu mimi naweza kuwa kungwi, naweza kuwa somo, naweza kuwa MC. Ila hivyo vyote kila kimoja kina tofauti yake. MC ni mshereheshaji. Kwanza ikumbuke MC sio stage show. Unaweza kutangaza kazi yako, unaweza kufanya sherehe yako, ukasherehesha watu bila kucheza wala nini, lakini ukawa tu unatoa maneno ambayo yatakuwa na hamasa, yanashtua, yanafanyaje. Lakini sio mpaka ukatike viuno, si ufanyeje, haiko hivyo. Unaweza kwenda ukatangaza shughuli yako mpaka ukamaliza. Na MC sio kutukana. Ushaelewa? MC sio kutukana, utaongea lugha nzuri inayoeleweka. Kwa sababu pale kuna watu tofauti, kuna rika tofauti, kuna wakubwa, kuna wadogo, kuna walokuzidi, kuna wazee. Kwa hiyo ili mradi ili wote uende nao sawa, basi uende kwenye lugha nzuri. Lakini sio mtu anakurupuka tu kwa sababu anajua kutukana basi amekuwa MC. Umeshaelewa? Ndio maana tofauti yetu. Turudi kwenye somo. Somo ni mtu ambaye anampa mafundo mwali ambaye sana sana anakwenda kuolewa. Sana sana anakwenda kuolewa. Kwa hiyo somo ni mtu ambaye anatoa mafundo ya ndoa. 90% yani imesimama hivyo. Lakini pia unaweza kuwa somo kama mtoto ndo amekuwa labda mwali tu. Kwamba amefanikiwa tu kuwa mwali, wewe ndo umekuwa somo, inawezekana. Na pia unaweza kuwa kungwi. Ushaelewa? Kuanzia mwali mpaka wa ndoa. Kungwi mara nyingi sana kwenye ngoma ndo zinatumika sana. Kwenye ngoma kabisa ndo zinatumika sana. Lakini kungwi na somo kama vinashabihiana fulani. Ila MC vina tofauti kabisa kati ya kungwi na MC vina tofauti. Lakini mimi MC naweza kuwa kungwi. Mimi MC naweza kuwa somo. Ila kungwi anaweza kuwa kungwi tu asiwe somo, asiwe MC. Ila anaweza kuwa somo. Kwa sababu tofauti yao ni ndogo tu. Inategemea na mazingira. Kwamba ikiwa mazingira ni ya ngoma tuseme, basi anakuwa kungwi huyo. Kungwi anakuwa somo huyo kwenye ndoa. Kama hivyo. Lakini sisi tofauti yetu kubwa sana. MC ni kitu kingine, lakini kungwi na somo kama wanashabihiana.
Labda tu kwa kumalizia, kauli mbiu yako ni nini hasa kwa mwaka huu wa 2021, hasa kwa ma MC, kwa makungwi hao hao na kwa masomo hao hao?
Mimi kauli yangu mbiu ni kwamba tujitahidi kuchapa kazi kwanza, tutafute pesa kwa sababu maisha pia yamebadilika. Tunasema maisha magumu, kama ukikaa nyumbani kweli maisha yatakuwa magumu, lakini kama uko unapambana maisha yataenda. Labda nirudi kwa masomo na makungu, warudi kwenye nini tuseme, sio nisemeje ili iwe lugha rahisi. Kama niseme yani watu wafanye vitu ambavyo vizuri, wasiwe masomo wa kuwafundisha watu vitu viofu. Yani kama unaenda kufunda, unafunda basi tufunde vile vitu ambavyo vinatakiwa kufunda, lakini tusitoke nje ya mafundo. Na siku zote ukiwa somo au mfundaji, basi tabia zako na matendo yako yaendane. Ili mwali wako akisema somo yangu fulani ajivunie kwamba somo yangu fulani. Lakini ukishakuwa somo, umekuwa kama chizi, mara kwenye katakata maviuno ovyo ovyo, mara nini, somo yangu ndo yule, yani inakuwa haipendezi. Kama viuno vinakatwa chumbani, kama viuno vinakatwa kwenye mafundo, kwenye nini, yani kuna vitu ambavyo tunatakiwa tufikie hatua tunabadilika. Alafu kwa kila siku vizazi vinakuja, basi vile vizazi vinavyokuja viache wao vifanye vile vitu vya kishenzi, lakini sisi tu tuna star. Na katika mafundo yetu basi tujitahidi, tukifunda tunajua kabisa hichi tunachokisema ni sahihi, hiki tunachokiongelea kitafaa, hiki ambacho tunachoongelea kitajenga. Ukiona akijenge achana nacho. Na ndio maana watu wengi wengine bado hawajaelimika, watu wanalalamika kwamba mimi sitaki mwanangu kumfunda, mimi sitaki sijui mwanangu kumcheza ngoma, sijui nini, kwa sababu kuna vitu tofauti ambavyo vilikuwa vinafanyaje vinatumika, lakini tunavipiga vita kwa namna moja ama nyingine, tunabadilisha kabisa mawazo ya watu. Na sisi pia tuna muonekano wetu mzuri, kwa sababu kuna vitu ambavyo ukivifanya unakuwa na muonekano mzuri. Unapoenda kufunda unakuwa umeongozana na watu. Ukimaliza kufunda mtu anajua huyo ni nani.
Lakini pale unapofunda kama utakuwa umeharibu, umezungumza vitu tofauti, wanasema huyu ndo katika wale. Kwa hiyo labda tuseme tu hivyo, yani tujitahidi tuwanyoshe watu katika, yani tuweke watu katika mstari unyofu.
Labda tu kwa kumalizia, una lipi la kusema kuhusiana na jamii kwa ujumla na kazi zako pia?
Mimi labda niseme tu jamii kwamba tujitahidi, hakuna linaloshindikana. Tujitahidi kuwalea watoto wetu, tujitahidi sisi wenyewe kwenye maisha yetu, tujitahidi wanandoa kuienzi ndoa yako, kuipenda ndoa yako, mpende mume wako, mpende mke wako. Mpaka umechukuliwa umewekwa ndani, basi wewe ndio bora. Mpaka wewe mwenyewe pia umemkubali kuwa naye, basi wewe pia ni yeye kwake ni bora. Sio tu kwamba wanawake tu unasema oh, mimi kwa sababu nimewekwa ndani mimi ndio bora. Hapana. Hata wewe pia mwanamke kumkubali yeye kuwa ndoa kwako tu peke yake, pia na wewe umechagua, kwa sababu siku hizi hakuna zile ndoa za zamani kwamba leo umeolewa leo leo, kwamba yani amjui mwanaume, amjui nini, amjui nini kaolewa. Hapana. Sasa hivi tunachaguana, tunakubaliana, tunaoana. Kwa hata mimi pia kuwa na yeye nimemwona yeye ni bora kuliko wote. Kama yeye alivyoniona mimi ni bora kuliko wote. Labda niseme hivi kuhusu kazi zangu, karibuni sana niwahudumie. Na mziki na chakula, na mziki na chakula. Yaani tuseme ukinipa shughuli yako nafanya yote, shooting camera, picha za kawaida, yani kila kitu. Na ushauri pia natoa kwenye kazi zangu. Kwa hiyo karibuni sana niwahudumie. Naitwa MC Nina. Karibu sana unifollow kwenye Instagram, YouTube. Jina langu ni hilo hilo MC Nina Nicholas. Facebook nipo, social media zote mimi napatikana. TikTok nipo. Karibuni sana niwahudumie.
Na mtazamaji, huyo ni MC Nina kama ambavyo mlivyomsikia akielezea changamoto kwa wanandoa, lakini pia hata sio wale ambao wapo kwenye ndoa. Na shukrani kwako mpenzi mtazamaji, shukrani cameraman ambaye ni mtayarishaji wa kipindi hiki. Mimi ni Amina Ramadhani.